Ni ziara ya kwanza ya mkuu wa mkoa wa Tanga Omar Mgumba katika bandari ya Tanga baada ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kumhamishia mkoa wa Tanga akitokea mkoa wa Songwe. Akiwa bandarini hapo, Mgumba amesema ya kwamba serikali haitokubali tena ombi la mkandarasi anayejenga kwenye bandari ya Tanga kusogeza mbele muda wa kukamilisha mradi huo mbali na mwezi Novemba aliyopewa.
Uwekezaji hapa tumewekeza serikali zaidi ya shilingi bilioni 420. Leo matunda yanaanza kurudi, na hapa hatujafikia hata robo ya shehena ambayo tukimaliza uwezo wa bandari hii utakuwa nao.
Kuonekana
Kwa hiyo wito wangu na maelekezo yangu kwa mkandarasi, bandari hii ilikuwa amalize kazi mwezi wa 10 atukabidhi kazi, lakini ameomba muda tumuongeze mpaka mwezi wa 11.
mwaka huu.
Kwa hiyo mwezi huo serikali imemkubalia, lakini hatutaongeza tena muda baada ya hapo, kwa sababu amenihakikishia meneja wa bandari ambaye ni msimamizi anayetuwakilisha serikali katika kusimamia mradi huu. Amesema mkandarasi amejihakikishia hilo na ameniomba kwamba nimwambie Mheshimiwa Rais apange ratiba zake vizuri mwezi Disemba, mwezi wa 12 aje mkoani Tanga.
Mwezi Desemba.
Tanga tuna jambo letu kubwa kwa ajili ya kuzindua bandari hii.
Maboresho yanayoendelea katika bandari ya ujenzi wa gati lenye urefu wa mita 450 yamefikia asilimia 60 kama anavyobainisha kaimu meneja bandari hiyo Masudi Mrisha.
Mpaka hapa tunapoongea muda huu kwamba mradi umefikia 60%. Ni matarajio yetu kwamba hakutakuwa na ongezeko tena la muda kwa mkandarasi. Tutaweza kupokea mita zote zile 450 na kuweza kuhudumia meli kama tulivyopanga. Uwezo wetu kwa sasa ni kuhudumia tani 718,400, lakini itakapokamilika sasa hizo mita zote 450 tutaweza kuhudumia mpaka tani milioni 3. Meli zenye urefu wa mita 220 mbili zitaweza kukaa kwa wakati mmoja na kuweza kuhudumia meli kubwa.
Matarajio ya mradi huo ni kuongeza kiwango cha kuhudumia mizigo kutoka tani zaidi ya 700,000 hadi kufikia tani milioni 3 kwa mwaka, ambapo mradi wa gati kwenye bandari hiyo ulipaswa kukamilika Oktoba mwaka huu. Ibrahim Kunoga, Global TV, Tanga.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.